Tumezungumza maeneo mbalimbali ambayo serikali imejaribu kulegeza katika hali ya uviko baada ya kuangalia mwenendo wa hali ya uviko imepungua sana. Na taarifa ambayo tumejadiliana sasa, kwa Tanzania mzima hii tuna wagonjwa wawili tu ambao wako wamelazwa hospitalini. Kwa hiyo ni ishara pekee ya kuonyesha kuwa hali ya uviko sasa ni imepungua. Na hivi katupelekea kama washauri wa Waziri Mkuu na wizara yetu ya afya imejaribu kulegeza baadhi ya masharti hasa kwa wale wanaosafiri ili angalau upate nafuu katika safari zao. Lakini pia tumezungumza hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa. Hasa tumepata taarifa kutoka TMA jinsi ya mwenendo wa mvua, hali ya ukame na hali hiyo tumetoa maelekezo ya kutosha kuwa sasa kulikuwa na hatari ya ukame Tanzania, lakini baadaye tukapata hali ya mvua kubwa katika baadhi ya mikoa, lakini sasa tumetoa maelekezo watoe elimu sasa kwa wananchi wote kuangalia, je, baada ya kupata hali ile ya ukame ambayo imeisha, tukapata mvua kubwa ya muda mfupi, sasa kwa kipindi hiki wakulima wafanye nini kulingana na hali ya hewa iliyopo sasa. Lakini pia tumepata taarifa ya kutosha juu ya ofisi ya Waziri Mkuu inavyojiandaa katika kuimarisha usimamizi wa maafa nchini, kuwa kuna mabadiliko makubwa ya sheria ya maafa. Sasa tuna waraka ambao umeshasoma bungeni mara moja ya mabadiliko ya sheria ya usimamizi wa maafa. Tunategemea kufanya maboresho makubwa ya kuipa nguvu sasa idara ya maafa ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ili iweze kusimamia maafa vizuri. Pili, tumepata taarifa ya utendaji wa kawaida wa kila wizara, ambao kuna wizara nyingi ambazo sasa zinashughulika na usimamizi wa maafa, ikiwemo wizara yetu ya kilimo imetupa taarifa juu ya Tanzania tulivyojiandaa kukabiliana na tatizo la njaa na hali ya chakula nchini. Na kwa kikao hiki basi tumetoa tu maelekezo kuwa elimu sasa itolewe mfululizo kwa kutumia vipindi tofauti tofauti, wataalamu mbalimbali waweze kuwaelimisha wananchi juu ya dhana hii ya usimamizi wa maafa kuwa ni ya kila mwananchi aweze kuelewa kwanza maafa yanatokana na nini na jinsi gani ya kuzuia madhara ya maafa pale yanapotokea, na wakati mwingine pia hata kuchukua hatua pale tatizo la maafa linapotokea, yeye mwenyewe akiwa na dhamana kubwa ya kujiokoa. Na ni wito wangu sasa kwa Watanzania wote kuwa tunahimiza tufuate maelekezo ya wataalamu kwa kutojenga kwenye maeneo ambayo hayafai, hasa maeneo ya mabondeni, lakini pia kujiepusha na kulima kwenye maeneo ambayo ya vyanzo vya maji. Lakini pia tunaangalia kwa wale wafugaji kutokuwa na mifugo mingi ambayo anashindwa kuihudumia, hatima yake tatizo likitokea la ukame yanashindwa sasa kuwapa huduma bora. Tunahimiza tu kuwa na mifugo michache yenye uwezo wa kuhudumia na kuwalisha kitaalamu ili waweze kuwa na afya nzuri na hivi baadaye kuwa na soko zuri kwa mifugo yao. Lakini hata kwa wakulima pia tumejaribu kutoa ushauri huu na elimu hii itatolewa kuwa tuangalie mabadiliko ya hali ya hewa na tuweze kulima kulingana na hali ya hewa jinsi ilivyo. Kama kipindi cha mvua nyingi tunatakiwa tulime nini, kipindi cha mvua chache tunatakiwa kulima nini, na elimu hii itatolewa kwa maeneo yote. Lakini kwa sisi wasimamizi wa sera na wasimamizi wa maduhuli katika kila wizara, kujaribu kuweka bajeti kila wizara ili tatizo linapojitokea tuwe na mpango wa muda mfupi wa kutekeleza changamoto ambazo zinatokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Tunapata taarifa mbalimbali kutoka sekta mbalimbali zinazohusiana na maafa, sekta za kilimo, sekta za hali ya hewa, masuala ya utabiri wa hali ya hewa, ili kuweza kuwaelezea wananchi waweze kujipanga namna gani wanaweza kuzalisha mazao mbalimbali kulingana na hali ya hewa iliyopo. Lakini Lakini hata hivyo, sekta mbalimbali ambazo zinahusika na utunzaji wa chakula pamoja na miundombinu mingine inayohusikana katika uokoaji. Swala la maafa ni swala mtambuka kwamba kila sekta inayo wajibu wa kuliweka swala la maafa katika mipango yake ya maendeleo, ili inapotokea basi ni vyema tukashirikiana katika sekta mbalimbali na wizara mbalimbali ili kuokoa maisha ya Watanzania kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo ya wananchi.